Hizi ni ripoti za Kisa Media, langu jina ni Amos Makali, na siku ya leo tupo hapa katika viwanja vya taasisi ya Nyansaho Foundation, ambapo siku ya leo imeandikwa historia katika wilaya hii ya Serengeti, ambapo taasisi hii imetoa takriban ya magari matatu yenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 374, imegawiwa kwa shule ya Ngoreme High School, Nata High School pamoja na Chochwe Secondary School. Siku ya leo magari haya yamegawiwa hapa na mgeni rasmi aliyekuwepo hapa ni mkuu wa mkoa wa Mara ambaye ameshiriki katika zoezi hili la ugawaji wa mabasi haya.
Serikali inatambua na kuthamini sana mchango mkubwa unaofanywa na sekta binafsi kwenye maendeleo ikiwemo Nyansaho Foundation. Jitihada hizi zinaunga mkono jitihada za serikali za kuwaletea wananchi maendeleo, si katika wilaya ya Serengeti tu, bali katika mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa yote. Nimesema hapo awali, taasisi ya Nyansaho imekuwa ni chachu katika kuchangia maendeleo ya wananchi, hasa katika sekta za afya, elimu, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ustawi wa jamii, maji, utawala na pia katika madhehebu ya dini. Ndugu wananchi, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia kukabidhiwa kwa mabasi ya haya matatu kama niliposema hapo awali. Magari haya yaliyotolewa yatasaidia kupatikana kwa usafiri wa uhakika kwa wanafunzi na walimu wakati wa safari za kitaaluma na michezo katika maeneo mbalimbali ndani na hata nje ya mkoa wa Mara. Ninatoa rai kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti kushirikiana na wakuu wa shule katika kuhakikisha kuwa magari haya yanatunzwa na kutumika kwa shughuli zilizokusudiwa.
Mwaka jana mimi nilialikwa kwenye mahafali ya shule ya sekondari ya Ngoreme, shule ya sekondari ya Nata na shule ya sekondari ya Machochwe pamoja na shule zingine. Shule hizi tatu zilionyesha changamoto ya usafiri pamoja na changamoto zingine. Machochwe alionyesha ana changamoto kubwa sana ya maji pamoja na bweni la wasichana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele ya hadhara hii, tayari kwa Machochwe lile bweni la wasichana tumeshalifanyia ukarabati lote na tumeshawakabidhi. Kile kisima cha maji pamoja na miundombinu yote ya kusambaza maji tumeshachimba na tumesha supply maji, na sasa wanafunzi wanapata maji pamoja na jamii inayozunguka pale. Kwa Machochwe kwenye mifumo ile ya maji tumetumia zaidi ya milioni 37 kwa ajili ya kuhakikisha ile mifumo ya maji inakaa sawa, lakini ikawa imebaki ahadi nyingine ya kuwapelekea mifuko ya simenti ambayo tayari Mheshimiwa mgeni rasmi tumeshaikabidhi. Kwa Ngoreme Sekondari, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa pale kwenye sekondari yetu ya Ngoreme ambayo ni sekondari kongwe kabisa ndani ya wilaya yetu, waliomba pamoja na mambo mengine, waliomba mambo yafuatayo kutoka kwangu kupitia Nyansaho Foundation.
Waliomba kisima kirefu cha maji ambacho Mheshimiwa mgeni rasmi, nithibitishe mbele ya umma huu kwamba kile kisima cha maji tumeshachimba na maji tayari yapo ndani ya sekondari ya Ngoreme Sekondari. Lakini pia waliomba saruji kwa ajili ya ujenzi wa jengo la bwalo, na mimi nikawaahidi mifuko 500 ya simenti ambayo tayari tumeshaikabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi. Pamoja na hayo, waliomba katika shule ya sekondari wale wahitimu wote wa shule ya sekondari ya Ngoreme niweze kuwahudumia kwa muda wa mwezi mmoja, wakae kambini ili matokeo yao ya ufaulu yaweze kwenda vizuri kwenye shule ya sekondari ya Ngoreme. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitoa kiasi kisichopungua shilingi milioni 13 ili ziweze kuhudumia wale wanafunzi, na matokeo ya Ngoreme Sekondari yalitoka vizuri sana.
Kwa majina naitwa Grace Roberts, nasoma shule ya upili Nata iliyopo Serengeti. Kwanza tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Nyansaho kwa kutuletea usafiri, kwa sababu tulikuwa na changamoto ya vyombo vya usafiri. Kwa sasa ameweza kurahisisha usafiri kwa wanafunzi. Pia mwanzoni shuleni kwetu tulikuwa tuna changamoto ya jengo la utawala, ametatua changamoto hiyo kwa kutengeneza msingi wa jengo la utawala. Napenda kumshukuru sana Nyansaho kwa anavyojitolea katika kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi na wakazi wa Serengeti. Hivyo tunapenda kumwombea kwa Mungu ambariki na amzidishie zaidi.
Kwa majina ninaitwa Elia Mwita kutoka shule ya Machocho Secondary School. Kwanza tunashukuru serikali kwa kutusaidia, kwa kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Dr. Nyansaho Limo kwa kutusaidia. Mwanzo kabisa tulikuwa na changamoto ya usafiri kwenye shule, tukiwa tunaenda kutembelea mbuga kwa ajili ya utalii, lakini tulikuwa tunateseka. Lakini sasa hivi baada ya kutusaidia mpango wa gari kutuletea, tunamshukuru Mungu, tutakuwa sasa tumepata huduma ambazo zitakuwa tunatusaidia hata kwenda kwa utalii, kwenda kuangalia. Na baada ya hapo alitusaidia maji shuleni, tulikuwa na changamoto ya maji, lakini sasa hivi maji tunatumia, tunashukuru Mungu. Kwa hivyo tulikuwa na changamoto hivyo, lakini katika masomo tulikuwa tunateseka sana muda, lakini sasa hivi naona mambo yamekuwa mazuri. Kwa hivyo mimi cha kushukuru kwa faida ambayo Nyansaho ametusaidia sisi, hatuna cha kumlipa, bali tunamshukuru Mungu amsaidie.